Kwa majina naitwa Conrad Kennedy Coy. Jina la sanaa naitwa COY MZUNGU ambalo watu wanalitambua. Yeah, kwa mimi ambaye nilikuwa nachezesha draw ya shinda mechi zako, kwa kweli nimefarijika kuona mshindi aliyepatikana ameweza kukabidhiwa zawadi yake nono ambayo kimsingi mwaka unavyoanza huu hapa mwaka 2025 unaanza mwaka vizuri sana kwa Bwana Gallus Peter. Mimi niseme kwanza nikupongeze zaidi, nikupongeze sana sana sana.
Asante.
Gallus Peter nilipompigia simu akawa na doubt kidogo kwa sababu mji umechangamka huu. Dar es Salaam mtu akupigia tu simu anakuuliza una account NBC, unajiuliza anataka kuifanyia nini account yako. Lakini Bwana Gallus Peter mmoja wa wateja wa NBC wazuri ambao ni mmoja wa wateja wetu ambaye ametumia account yake vizuri mpaka ameweza kushinda mechi zake. Na leo moja ya zawadi kubwa na nono ambayo imetoka NBC ameweza kukabidhiwa hapa Bwana Gallus Peter. Kwa kweli ni faraja kubwa, na hii ni hamasa kwa watu wengine wote ambao kama huna account ya NBC ni wakati wa kuwa nayo, na kama unayo ni wakati wa kuitumia vizuri, kwa sababu matukio kama haya hayaachi kukoma NBC, yanaendelea kila mwaka na kila wakati. Unapokuwa tu na NBC account yako ukaweza kuitumia vizuri, yawezekana mwaka huu 2025 na wewe ukapinduka vizuri kama ulivyopinduka kwa Gallus Peter.
Kwa majina naitwa Gallus Peter Costa. Wamenizoea wengi kuniita Kweka. Ni mfanyabiashara Kariakoo. Nimefanya banking na NBC zaidi ya miaka 15. Ni benki ambayo inamsikiliza sana mteja. Yaani katika benki hapa Kariakoo nafikiri benki namba moja ni NBC Bank, kwa sababu wako karibu sana na wafanyabiashara, wako karibu sana na wateja wao, na chochote kinachokuwa kinajitokea katika shughuli zao za kibenki hapa huwa wanatufuata mpaka maofisini, madukani, wanakuambia jamani, kuna huduma 1, 2, 3, 4, 5. Hali kadhalika hii huduma ya shinda mechi zako ilivyokuwa imepita imetangazwa, hata mimi nilihamasika sana kwa sababu nikajua nikifungua akaunti ya Malengo itanipelekea mimi kupata ada kwa ajili ya watoto wangu wa shule na pia kupata mtaji mdogo kwa ajili ya kuendesha biashara zangu. Kwa hiyo nilishiriki vizuri kabisa kwenye shindano hili. Nilianza kuweka akiba yangu 5,000, 10,000, yote nitakayopata. Ulikuwa ukifika unaingiza kwenye akaunti yako, inakaa inatulia mpaka mwisho wa mwaka. Ulipofika Januari ikanibidi niende nikatoe zile pesa kwa ajili ya kulipia watoto school fees. Yeah, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa soka. Naweza kusema moja kwa moja mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo benki ya NBC imekuwa ikishiriki nasi vizuri sana kusupport ligi ya ndani. Yaani imehamasisha kila mtu. Unajua wafanyabiashara wako busy sana na masuala ya kibiashara, lakini waliposikia benki yao inahusika na mambo ya mpira, wengi nao wakaanza kufuatilia ligi ya ndani, wakaanza kupata hamasa kufuatilia mpira wa ligi ya ndani. Asante.
Kwa jina naitwa Miriam Mrs. Gallus Kweka. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuweza kushinda hii zawadi ya gari. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu kwa Tanzania kuna watu wengi na ni wengi ambao ni wateja wa NBC, lakini kwa namna ya kipekee kabisa tumepata kibali sisi na tumeweza kushinda gari hii. Tunamshukuru Mungu kwamba katika ile akiba tuliyoweka na sisi tumekuwa washindi katika hilo shindano. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri watu wasikate tamaa na wasione kwamba, maana watu wanaonaga kama haya mashindano ni janja janja au inatokea kwamba watu wanapeana, lakini sivyo. Leo na sisi tumeibuka washindi, tunamshukuru sana Mungu. Pia wakina mama wasiache kuencourage waume zao kuweka akiba kwenye benki ya NBC, na pia wasikate tamaa kuwaombea waume zao, wawaombee ili siku moja na wenyewe Mungu atawainua kwa namna ya kipekee.
Mshindi wetu wa siku ya leo wa gari ni mshindi ambaye ni mfanyabiashara mdogo hapa Kariakoo, mfanyabiashara wa urembo ambaye amefungua akaunti yake ya Malengo na kuweka pesa kidogo kidogo kwa kadri ambavyo alikuwa anapata. Ameeleza kwamba alikuwa akiweka shilingi 5,000, 10,000, 20, 50,000 mpaka ameweza kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako kwamba ina maana gani, ina maana ya kwamba tunaendelea kutimiza malengo ya wateja wetu, lakini pia kuendelea kuwa karibu na kuwa pamoja nao katika safari ya maendeleo yao kiuchumi, lakini pia kuweza kuwezesha ndoto zao ambazo walizokuwa nazo. Tumetimiza ndoto nyingine ya mteja wetu leo Kwa kuweza kujishindia gari hii aina ya BMW X1. Kwa kampeni hii gari hili ni la pili. Kwa hiyo gari la kwanza tulitoa mwezi Novemba mwaka jana, hili ni gari la pili, lakini tumetoa zawadi nyingi sana kwa washindi nchi nzima. Kuna washindi ambao wametoka katika mikoa mbalimbali, wamejishindia zawadi mbalimbali, wamejishindia pesa taslimu, wengine wamejishindia friji, wengine wamejishindia simu mbalimbali, tablets na vitu vingine vingi sana ambavyo tumetoa tangu mwezi wa 4 tulipoanza kampeni hii.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.